Tukisonga mbele, Rodgers Murel mtazamaji na Mercy Wanjiru ndio washindi wa makala ya pili ya nusu marathon ya Imani Seven-Forks ambayo yalifanyika katika eneo la Gitaru, kaunti ya Embu. Wakati huo huo, waogeleaji wa Bandari walitawala mashindano ya kaunti ya Mombasa yaliyofanyika katika kidimbwi cha Akademia ya Aga Khan.
Murel alishinda kilomita 10 upande wa wanaume kwa muda dakika 29 na sekunde 24.50. Keibono Bato alimaliza wa pili na Leonard Kipkoech aliambulia nafasi ya tatu. Kuhusu kinadada, Mercy alihitaji muda dakika 33 na sekunde 49 kung'aa. Monica Wanjiku alikuwa wa pili huku Mary Munanu akiridhika na nafasi ya tatu.
Na mbio ya leo haijakuwa mbaya sana, although weather imetulemea kidogo na course imekuwa mzuri.
Wakati huo huo, hospitali ya Hopkins iliyoko kaunti ya Bungoma iliandaa mashindano ya mbio za kilomita 7 kama njia mojawapo ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi kuimarisha afya. Bildad Kosgei alishinda na kufuatiwa na Paul Tanui. Mshikilizi wa rekodi ya bara Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala alishiriki.
Kufanya exercise ili magonjwa ile lifestyle tunaita lifestyle diseases iweze kudhibitiwa mapema. That's why tuko hapa siku ya leo kuweza kufanya marathon hii.